Habari za wakati huu na karibu katika makala ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omary Katanga na nitakuwa na wachambuzi hapa Ali Kamwe pamoja naye Rashid Seifu kwa ajili ya kuweza kuchambua taarifa tulizonazo hapa. Na moja kwa moja tuanze taarifa kuhusiana na timu ya Plateau United imewasili nchini tayari kwa mchezo wa mkondo wa pili wa mashindano ya ligi ya mabingwa watakaocheza dhidi ya wenyeji wao Simba hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Tujiunge na mwanaspoti wetu Timzo Kalugira.
This way please. Mtu asiwaguse, mtu asiwaguse.
Hawa ni baadhi ya mashabiki maarufu wa Yanga Sports Club ambao wamefika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kupokea msafara wa Plateau United kutoka Nigeria. Japo kwa uchache wao wakiwa wamevalia jezi za Yanga na wengine wakishikilia mkononi, tukio hili limeteka hisia za watu wengi waliokuwepo uwanjani hapo, wakati huu ambao bado kuna mjadala moto kuhusiana na mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani kuwashuhudia watani wao wa jadi wakiendelea kuibua matamko mbalimbali. Na inawezekana tukio hili pia limewashangaza Plateau United ambao hawakutegemea kupata marafiki kutoka kwa watani wa jadi wa wapinzani wao ambao wanakwenda kucheza nao siku ya Jumamosi. Baadhi ya watu wamepinga vikali tukio hili wakisema limevuka mipaka ya utani wa jadi na wengine wakiona linachochea kukosekana kwa uzalendo linapokuja suala la uwakilishi wa nchi kimataifa.
Mi timu yangu haina shida yote, timu yangu iko vizuri, ila maajabu nayaona hawa ndugu zetu hawa wazee wa utopolo hawa Yanga Afrika ni watu wa ajabu sana. Unaona wamekuja hapa airport, sisi tumekuja kupokea, tupo airport nao tunawashangaa hapa, sijui wamefuata nini. Timu ya Yanga wanakuja wapenzi wao wanawapokea timu pinzani yetu sisi, maana yake nini? Wanaonyesha udhaifu sana wa jamaa.
Nachoniuma roho wewe kwa kama utaweza kuangalia jezi ile ya Watanzania wenzetu wenye uchungu na nchi yao, hawaoni furaha hata ile kwa tuseme labda nashindwa niseme ile hata kama sio ya kweli, japo ya kiaina kwamba nchi yetu itapanda kusifika na kujulikana zaidi.
Kwenye linki za
Wao hiyo bado hawataki. Inawezekana hawa hata mambo ya kishirikina bado watawapa mbinu zetu, bwana, hapa fanyeni hivi, hapa mkifanya hivi. Mimi nafikiri haiko sawa. Kama ningekuwa na nafasi kwenye nchi hii, jezi zote zile leo mimi ningezitia moto.
Simba ni timu ambayo ina uhakika na mashindano haya, na Simba ni timu ambayo ilifanya vizuri katika nchi hii, hakuna nyingine katika Tanzania hii. Kinachonishangaza ni kuwashauri kuangalia hawa utopolo wanakuwa na chuki kutokana na timu yao kuto kufanya vizuri, na ndio maana hata majina haya waliyatoa wao wenyewe washabiki wao wa utopolo. Kuto kufanya vizuri kwao inaita hasira kusababisha mpaka kutaka kuwasaidia wageni ili waiangamize Simba. Wakati huo wakijua kwamba Simba ndio iliwabeba mwaka juzi mpaka wakashiriki michuano hii, kwa sababu wao walishiriki miaka mitatu wakaja wakapata pointi 3. Simba akashiriki mwaka mmoja ikapata pointi 15, ilichofanya ikawaingiza wengine kuwabeba kama ndugu zao, wakashiriki mashindano yao.
Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza timu hii ilifungwa bao 1-0 na sasa wakwenda kumalizia shughuli katika dimba la Taifa hapo kesho. Ni nini kitatokea? Hebu kwanza tumsikilize msemaji wa klabu hii.
Preliminary stage is knockout on two legs. So we are giving our all to ensure that we moved to the second round of the competition. That's exactly our target, and that is why we are coming here with a lot of optimism. We know that the first round, the first leg in Jos, we didn't take our chances, but this time around, we have amended those shortcomings we've seen, and by God's grace, we will be there.
Uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam ndio mwamuzi wa kelele zote zitakazoendelea nje ya uwanja. Ni ushindi kwa Simba Sports Club au wageni wao? Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Naam, ndivyo mambo ya mapokezi yalivyokuwa. Lakini tukiachana na haya ya mapokezi, Rashid Seif, Ali Kamwe, tutazame mchezo wenyewe. Mashabiki wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambalo wanasema kwamba huu ni mchezo mwepesi sana kwa Simba kwa sababu wanaongoza kwa goli moja ambao wamelipata ugenini. Lakini kuna wengine wanasema kwamba hapana, pamoja na kupata goli moja ugenini bado ni mchezo mgumu kwelikweli kwa Simba na wana kila sababu ya kufanya matayarisho ya kutosha ili waweze kupata matokeo.
It's obvious kwa mshabiki ambaye anasema ni mchezo rahisi, Labda hajui kwa maana mpira ni dakika 90. Football ni mchezo wa dakika 90. Sio rahisi moja kwa moja kuondoka na matokeo yako kichwani kwa sababu na matokeo ambayo yaliyopita katika mchezo uliopita wa raundi ya kwanza. Of course ukitazama mchezo wa raundi ya kwanza kwa takwimu ya Simba kupata matokeo katika kiwanja cha ugenini Nigeria kwa mara ya kwanza, unaweza ukabaki ukasema Simba wapo favorite, lakini kwa reference ya kilichotokea msimu uliopita bado huwezi kusema kwamba ni mchezo rahisi sana. Kwa rekodi za Simba katika uwanja wa Taifa unaweza kubaki sema kwamba zinawabeba kutokea msimu ule ambao walifika robo fainali hawakupoteza mchezo wowote. Msimu wa uliopita hawakupoteza pia, walitoka sare ambayo kwa faida za goli za ugenini UD Songo akaenda katika hatua inayofuata, wanaenda kucheza na Plateau. Ili Plateau aende katika hatua inayofuata inabidi avunje rekodi hii, kwa maana kumfunga Simba aende kwenye hatua inayofuata. Sasa hii inategemea na commitment na namna ambavyo wamejipanga kimbinu, kuzingatia mchezo uliopita watakavyoweza kucheza ndani ya dakika 90. Kwa mizani bado utaipa Simba nafasi kubwa sana. Record wise, performance yao, mizani itabaki kuwa kwenye zile percentage ya 100% utaanza kuwapa Simba asilimia nyingi, kwa maana 60% kwa 40. Lakini kusema moja kwa moja kwamba Simba wameshinda, kwamba wana uhakika kupata alama kuondoka na ushindi ama matokeo yote ambayo watapeleka katika raundi inayofuata, huwezi kuweka hivyo kama mchezaji mtu ambaye unaamini football ni dakika 90, chochote kinaweza kuonekana, lakini kwenye mizani still Simba wana nafasi kubwa sana. Kwanza wameshatanguliza goli moja mbele kule ambalo walipata ugenini. Kwa hiyo ili Plateau aende katika hatua inayofuata lazima kwanza afunge katika mchezo wa kesho. Lakini record wise Simba wamekuwa na rekodi nzuri, hawajapoteza. Ili pia Plateau aende kwenye hatua inayofuata inabidi apoteze Simba katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo hapo tayari mizani unaona imeegemea zaidi kwa Simba. Even tactic wise unaona kabisa wamekuwa bora kwa kipindi cha mchezo uliopita, na nategemea pia kuona katika mchezo huu wa kesho. Sasa kusema moja kwa moja kwamba Simba ndio wameenda kwenye hatua inayofuata kwa ushindi ambao umepita haitokuwa sawa kifootball. Mimi naamini hawa Plateau, ukimsikiliza msemaji wao wanakwambia hawakutumia nafasi yao vizuri katika uwanja wao wa nyumbani, na wao target yao ni kuvuka kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo wanatumia raundi hii, wanaotumia mchezo huu kurekebisha kile ambacho walikikosea katika mchezo uliopita, lakini kutimiza malengo yao ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo hata mentality ya Plateau wenyewe wanakuja kutafuta ushindi, hawajaja kukamilisha ratiba. Kwa hiyo hapo tu unapata mizani kuamini kwamba ni mchezo mgumu. Simba wanahitaji kuwa makini tactically, kuandaa wachezaji kisaikolojia, kwa maana kuambia huu ni mchezo ambao wanatakiwa wakamalizie kazi ambayo wanayofuata. Lakini kama hii mentality ya baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Simba ndio wamemaliza ikiingia kwenye vichwa vya wachezaji, inaweza kwenda kuwaathiri Simba kiwanjani.
Wanatajwa Plateau ni wazuri sana katika eneo la kiungo, na kitu ambacho hata katika mchezo wa kwanza jinsi ambavyo kwa mujibu wa mwenzetu ambaye tulimtuma pale kwenda kufuatilia mchezo huu, anatuambia kwamba ni eneo ambalo walilidhibiti vizuri kweli kweli. Inawezekana Simba kesho wakakumbana na wakati mgumu sana. Kocha Ven ana kazi kubwa sana ya kufanya katika eneo lile ili kuweza kuwapenya na kwenda kupeleka mashambulizi golini.
Hapo ni tunagusa masuala ya kiufundi, yes.
Kiufundi na
Lakini binafsi nisingependa kugusa masuala ya kiufundi bwana Omar, na utaniwia radhi. Kuna tukio la ajabu sana tumeliona hapa wakati kipindi kinaanza. Hichi ambacho kimetokea airport leo. Sijui wenzangu mmekichukulia kwa ukubwa gani. Mi kwa kufuatilia kwangu mpira toka nimepata akili mpaka sasa hivi sijawahi kushuhudia kitendo hiki, yani kwa timu pinzani kupokelewa airport na mashabiki wa timu pinzani kuongozwa mpaka kwenye gari na hiyo timu ya nchi husika. Sijui kama umenielewa. Sijawahi kushuhudia. Najua kuna mashabiki huwa wanakwenda viwanjani kwenda kutoa support kwa ajili ya wale rivals ambao wako nao kwenye taifa moja na kuwa support wale. Nafahamu hiyo kitu kwenye sport na naona. Hii ya kwenda airport kupokea timu pinzani nimeishuhudia hapa Tanzania. Labda nikahisi umri wangu ni mdogo. Nikijaribu kuzungumza pia na watu ambao wamenitangulia umri na pengine wana exposure kubwa zaidi, wametembea mataifa mengi zaidi, waniambie kama walishawahi kushuhudia tukio kama hili ambalo limetokea hapa Dar es Salaam. Lakini kwa wakati tofauti tofauti wao pia wamekuja na jibu moja kwamba hawajawahi. Yaani wamewahi kwenda viwanjani kushuhudia mashabiki wakipishana, lakini hii level ambayo sisi tumefika ndio tumeweka rekodi. Yaani ndio imekuwa mara ya kwanza mpinzani anakuja kwenye ardhi yetu na anapokelewa kwenye uwanja wa ndege. Sasa hii unajua Inatupeleka katika namna nyingine ya ushabiki kutoka ambako tulikuwepo mpaka hapa ambako tunakwenda. Ifike wakati sasa kama taifa tufanye tathmini, tulitoka wapi, tupo wapi na wapi tunakwenda kama klabu kubwa hizi za Simba na Yanga zimefika katika level hiyo ya ushabiki. Hii si level nzuri. Unajua tumetoka kwenye ule utani wa jadi tunakwenda kwenye uhasama. Sijui kama unaelewa, tunakwenda kwenye uhasama, kitu ambacho hakileti taswira nzuri, hasa kuzingatia na culture ambayo tuko nayo sisi kama Watanzania. Haya mambo hayafika hapa kwa bahati mbaya. Yaani hawa mashabiki unaona leo wa Yanga wanakwenda airport, wanawashabikia Plateau, wanaongoza njia mpaka kwenye gari lao na wanasema watahakikisha mpaka Plateau inapata matokeo dhidi ya Simba. Haya mambo hayaanzia bahati mbaya hapa. Yako mahala ameanzia. Yaani kuna mahala pengine viongozi wa hivi vilabu viwili wanachanganya weledi wao wa kazi na ushabiki wa hivi vilabu. Kuna wakati kiongozi anatoa matamko yenye ushabiki katika mahala ambako anatakiwa asimamie weledi. Sasa ukichanganya vitu hivyo viwili ndiko unaibua hisia tofauti kwa mashabiki. Ziko nyakati tofauti tofauti viongozi wa vilabu hivi kubwa wamewahi kufanya kosa hilo la kuchanganya weledi na ushabiki kwenye mahala ambako unapewa attention na taifa kusikilizwa. Sasa hiyo impact yake ndio hii. Sasa we don't know itakuwa kwa ukubwa gani. Yaani hii iliyotokea leo airport itakwenda kukua kwa ukubwa gani? Yaani tutaendelea kushuhudia haya matukio mapya na hii transformation ya ushabiki ambao tumeuingiza utakuwa kwa kiasi gani hapo baadaye. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba kabla hatujagusa haya masuala ya kiufundi, tuna tatizo kubwa ambalo tumelishuhudia leo. Kwa nafikiri ifike hatua sasa watu wachukue tahadhari za haraka kushughulikia hili jambo na turudi kwenye misingi yetu ambayo tulikuwa nayo huko nyuma, na hata football pia iko hivyo. Tusifikie hatua ya kutengeneza uhasama katika jambo ambalo halina msingi, jambo ambalo hata wageni wakija wanabaki kustaajabu, yani kwamba kumbe huku kuko hivi. Unajua watu wanafika mahala, yani Plateau unaona wamepigwa na sintofahamu, Yani kumbe kuko hivi.
Wanajiona wako nyumbani maana yake.
Yani unajua kuna ule ushabiki ambao wanafahamu kwa watafika ground hawa hawezi kupendwa na watu wote, tupate kikundi cha tushangilia. Lakini hii ya airport Plateau wenyewe kuna clip ulikuwa nimeiona, yani wamekaa kikundi wana discuss kwamba hawa ni wanauzana, hawa ni kina nani? Baba, hebu kuwe nao mbali kidogo, tuende nao kwa tahadhari. Kwa hiyo nafikiri tuchukue tahadhari ya mapema kudili na hii situation ambayo imetokea leo pale uwanja wa ndege.
Naam, tuchukue tahadhari ya mapema kudili na haya mambo ambayo yamejitokeza hapa. Na sasa tuangalie mashabiki wa klabu ya Simba katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Wao wamesema kwamba na matumaini makubwa sana katika mechi ya kesho dhidi ya Plateau United kwamba Simba itapata ushindi.
Uamini kabisa kwamba timu yetu ya Simba kwa mechi ya kesho hatuna mpinzani. Moja, kwa sababu kile kitendo tu cha kuweza kukutana na figisu zilizotokeza kule Nigeria, timu ya Simba haina mashaka kabisa, kwa sababu uwezo tulionao ni mkubwa. Hivyo tunawaomba wadau wote, wapenzi, wanachama wa Simba walioko kando kando ya mkoa wa Dar es Salaam na waliopo Dar es Salaam, hebu tuujaze uwanja ili kusudi ule umoja wetu tuliouanzisha miaka hiyo tulivyoingia robo finali, basi tuwe na mshikamano wa aina hiyo kwa mechi ya kesho. Ninaamini yes we can. Hii ni tiktaka. Tiktaka siku zote haiwezi kushindikana. Kwa Simba hii hayupo anaweza kutoka.
Ushindi wa Simba hauna mjadala, ushindi upo. Kwa hiyo tunachoomba ni dua ya wanachama na wapenzi.
Tuko vizuri, tunaweza tukashinda. Tunajiamini kwa hilo, kwa uwezo wa mpira tunao.
Baada ya kutoka Mara, hebu twende kule Katavi ambako mashabiki pia wamesema kwamba hawana shaka hata kidogo na kikosi chao cha Simba kwa sababu kina ubora wa hali ya juu na kesho watapata matokeo mazuri dhidi ya Plateau United.
Golini yupo Aishi Manula, akianza pale Manula Son anapeleka kule kwa Onyango Son. Onyango ana switch kule kwa Miquissone. Unasikia pale baadaye Morrison.
Ninafurahia Simba kwa ushindi tuliopata ugenini pamoja na figusu zote, wanakuja ukanyaga kwetu. Yaani tukiwapunguza kidogo, yani tukiwahurumia tano. Hapo tumewahurumia kwamba hawa ni rafiki zetu, lakini mimi ninachojua ni zaidi ya tano.
Jamani washabiki wa Simba, tujitokeze pale Mkapa, tunachinja mtu 7, yani bila kukosa. Hiyo ni uhakika. Yani hawapigi goli hata moja, lazima tuwagonge goli 7 wale.
Timu yetu imejiandaa vizuri na tuanzia kule tumeshaonyesha ushindi.
Na huku timu iko vizuri ndio tunafanya vizuri zaidi.
Hawa wageni wametufanyia figisu kule, yaani kwa kesho Matola, yaani muungane na kocha. Tunataka ushindi. Wanapiga kelele. Piga kelele.
Na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na waamuzi wanne wa Tanzania wameondoka nchini hii leo kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Horseed Sports Club ya Somalia na Al Ittihad ya Libya. Tuungane tena na Timzo Kalugira kwa ajili ya maelezo zaidi.
Nikakutana na jopo la waamuzi wa Tanzania wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara wenye beji ya FIFA wakiwa hapa katika uwanja wa Terminal 3. Habari Ferdinand.
Nzuri.
Naam, kunani naona mmekamilika, mko watu kina SSC, kunaye Frank hapa pamoja na kiongozi hapo. Safari ya wapi?
Safari ya Cairo Misri, tunaelekea kwenye mechi ya kombe la shirikisho kati ya Al Ittihad ya Libya na Horseed ya Somalia. Tunawaahidi Watanzania kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ni kipindi kirefu sasa baada ya corona ndio mechi za kimataifa zimeanza. Kwa hiyo tunafungua njia kwa wenzetu watakao kuja ili wafanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Basi ndio hayo yaliyojiri kutoka katika uwanja wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Hii ni habari njema, maanake kilio kilikuwa ni kikubwa sana kwa Watanzania kwamba kwa nini waamuzi wetu hawaendi nje kuchezesha kama wanavyofanya waamuzi wa mataifa mengine. Ali Kamwe, tunapata funzo hapa na pengine ni njia sasa inaanza kusafishwa, waamuzi waende wengi zaidi kuchezesha mechi za kimataifa.
Kabisa. Yeah. Yes, na kwa mtu ambaye afahamu, si mara ya kwanza waamuzi wetu kwenda nje, wamesha kwenda kuchezesha michezo mbalimbali, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni, kwa kuzingatia ambayo yalikuwa yanatokea kwenye ligi yetu, ilianza kutia shaka kwa baadhi ya wadau, mashabiki pia wa mpira ambao tuko nao. Ile standard ya waamuzi wetu kwenye ligi yetu ilianza kutia mashaka, pengine kama watahitajika kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Na hata ilikuwa zikitoka zile orodha za waamuzi ambao wanacheza michuano pengine ya AFCON, katika age zote ulikuwa huoni majina ya waamuzi wetu wa Kitanzania wakienda. Kwa hiyo ukipata habari kama hii, mchezo mkubwa kama huu wa ngazi ya kombe la shirikisho la CAF, yani wewe usifikirie kuhusu timu zinazokwenda kushindana, fikiria zile timu zinashindana katika mwamvuli gani. Yani wanashindana katika kombe la Confederation Cup, ni kombe kubwa, na waamuzi wote wanne wamechukuliwa kutoka Tanzania wanakwenda kuchezesha. Kwa hili ni jambo zuri na linatoa sasa mwanga kwa vijana ambao wengi wamechipukia sasa hivi kwenye career ya referee ambao pengine walikuwa wanatamani kuwa waamuzi bora lakini hawaoni future iko wapi. Unajua unafanya kazi ambayo huoni watu wakifanikiwa kwenda mahali, huoni watu wakiachieve kitu fulani, hauna role models ambao unafikiria kuwafuata. Katika age ambayo yuko Frank Komba, Heli Sasi, Ferdinand Chacha, ni age ambayo ndio wapo katika peak ya waamuzi ambao tuko nao, ndio age nzuri, lakini chini yao kuna kizazi kimekuja cha kina Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo kina Kayoko sasa wataanza kuamini kwamba walichagua career sahihi. Hawa kazao ambao mwakuta, of course ilitokea kutokea katika, lakini standard yao wame maintain na sasa wanakwenda kuwakilisha nchi katika mechi za kimataifa. Achilia mbali bonus au fedha ambazo wanazipata kule kwenye kuchezesha mechi hiyo, lakini mimi nachukulia kwa maana ya kutengeneza njia sasa ambayo vijana wengi ambao wanapenda hii career ya referee wataanza kuona kwamba kumbe tukiweka ubora huu, tukiwa na standard hii, inawezekana si kuchezesha michuano mikubwa, pengine hata AFCON ikija jina langu itakuwepo kule, kwa sababu si jambo geni tena. Yani CAF na Tanzania hakuna tena ugeni. Kama wanachukuliwa waamuzi wanne wote wanakwenda kusimamia mechi, ni jambo la faraja kwa taifa na linatoa mwanga mzuri ambao kiukweli ilibidi tujipongeze. Yani ilibidi saizi habari ya waamuzi ndio ingekuwa ya kwanza najisifia hapa kuliko zile habari za wale wananchi wa Nigeria.
Nakumbuka hata wakati ule Jonisia Rukia wakati anafululiza kwenda katika mechi za kimataifa, watu wakasema sasa Tanzania njia nyeupe, watu wanakwenda kufanya kazi na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Katanga hapo kwa kuadd kidogo.
Utakuchangia kitu kidogo? Na sawa.
Kitu kikubwa kwa hawa walioenda ni kwenda kusimamia sheria inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Yaani unapoenda kule
Wanapaswa kuzingatia hilo manake.
mara baada ya mchezo kumalizika huwa kuna marks zinawekwa kwa kila mwamuzi kutokana na grade yake ambazo zinakuwa chini ya 10. Kwa hiyo mwamuzi yote ambaye atascore chini ya 6, huu tayari ana CAF anaona ameshindwa kwenda kumudu na quality ambayo yupo nayo, watamuondoa katika ile system. Kwa hiyo wanatakiwa wakasimamie ili CAF ajiridhishe kwamba hii nafasi tuliyowapa wameitendea haki, ili wanapofikiria tena wakija kukaa na makaratasi yao wanasema Miongoni mwa nchi ambazo tuliwapa mchezo, waamuzi wake wakaperform vizuri ni Tanzania. Hasa nizamu ya kwenda kuangalia tena waamuzi wengine kutoka kule, wakaja wakatupa kile ambacho tunakihitaji.
Niliona TFF pia waliposti hiyo taarifa na comments ambazo zilikuwa zinashuka pale kidogo, nikaa nimeshika kichwa.
Comment gani bwana?
Na sasa basi tupate mapumziko kidogo, baadaye tutarejea tena kwa ajili ya kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Tumerejea tena na sasa tunaendelea na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa tuangalie mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara umechezwa leo katika dimba la Uhuru Dar es Salaam. Wenyeji KMC wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Dodoma Jiji. Mchezo huo ambao ulikuwa mzuri na mgumu kwa timu zote mbili ulitawaliwa na mbinu za makocha ambao kila mmoja alikuwa anazisoma mbinu za mpinzani wake, lakini wenyeji walitumia faida ya kuwa nyumbani na kufanikiwa kupata bao la ushindi lililofungwa na mchezaji Emmanuel Mvuyekure. Matokeo hayo yanaipandisha KMC hadi nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 21, huku Dodoma Jiji wao wakisalia na nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 16. Tuangalie taarifa kuhusiana na timu ya Tanzania Prisons ambayo imejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa kesho kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shabani Kazumba amesema kuwa licha ya kwamba Kagera Sugar wana kikosi kizuri, lakini wao wamejipanga vyema kushinda mchezo huo tena wakiwa nyumbani.
Kifupi ni kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu najua kabisa tuko katika uwanja wa nyumbani, lakini Kagera Sugar imetoka kutoa draw na Ruvu Shooting ambao walitufunga sisi. Ana imani kubwa watakuja kwa game plan yao waliitumia Ruvu ili kupata matokeo, lakini na sisi kwa sababu tulipata ushindi dhidi ya Mwadui, na imani kubwa kesho tutaendelea kufanya vizuri katika uwanja wetu nyumbani, kwa sababu wachezaji wako katika morali nzuri na tumepata muda wa kufanya mazoezi vizuri, na ile uchovu uchovu wa safari kidogo umepungua, na imani kubwa Mungu akitujalia tutapata ushindi dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa upande wa kocha wa kikosi cha Kagera Sugar Mecky Maxime, yeye amesema kwamba wanakwenda Sumbawanga kwa ajili ya kupata pointi 3 na si vinginevyo.
Sisi maandalizi yote yameshakamilika kuhusu mechi ya kesho. Kwa kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu tu kesho aamshe vijana salama, ili kile ambacho tumejiandaa nacho tukakifanya uwanjani tuweze kupata pointi 3.
Kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba amesema kesho kikosi chake kiko imara kabisa na wana uhakika wa kupata ushindi dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya licha ya kuwa watakuwa ugenini katika dimba la Mkwakwani kule jijini Tanga.
Kimsingi tumejiandaa vizuri, timu iko vizuri na tumefanya maandalizi yetu ya kutosha kwa ajili ya mchezo huu, na ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu hatuko kwenye nafasi nzuri sana, tuko kwenye nafasi ambayo kimsingi tunahitaji kutoka katika nafasi hiyo na kusogea nafasi nzuri zaidi. Kikubwa ni kwamba tuko vizuri na kikubwa tumepata mwalimu wetu mkuu Mathias Lule ambaye kimsingi kaungana na sisi huku kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi yetu ya kesho. Benchi letu la ufundi pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya kesho. Kimsingi ni kwamba Coast ni timu nzuri na mwalimu mzuri Juma Mgunda ambaye ni kocha mzoefu na ni kocha msaidizi wa national team. Kwa hiyo tunajua tunaenda kukabiliana na timu ya aina gani. Tunakabiliana na timu ambayo ni nzuri, tunaongelea Coastal Union ni wazoefu kwenye ligi na wako kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ngumu. Sasa majeruhi hatuna. Kwa wachezaji tuliosafiri nao kutoka jijini Mbeya mpaka Tanga tumekuja na wachezaji 20 na wote wako kwenye hali nzuri.
Tuitazame sasa timu ya Biashara United ya Mara ambayo kwa sasa ipo katika maandalizi muhimu kuelekea michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo watacheza dhidi ya timu ya Namungo FC na JKT Tanzania. Kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chamberi amesema baada ya mchezo wao na Azam, kwa sasa mipango yao ni kumaliza michezo miwili nyumbani watakapocheza katika dimba la kumbukumbu ya Karume, huku lengo likiwa ni kupata alama 6 muhimu.
Kucheza vizuri japokuwa tulihitaji point 3 sana, lakini tunashukuru Mungu alichotupa point 1, basi tunasema inatosha. Kwa maandalizi yetu tunaenda kucheza mechi mbili, tulitarajia kucheza mechi moja na JKT, lakini ghafla tumepata email jana kwamba tunacheza na Namungo ambapo itakuwa tarehe 9. Kwa hiyo na baada ya mechi ya Azam vijana bado wako vizuri, watacheza. Tuna imani tutapata pointi, maana baada ya Namungo tunapitiliza kucheza mechi ya tarehe 12 na JKT. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwenda kufanya vizuri na tunaahidi Mungu atatusimamia, tutafanya vizuri kweli.
Tutazame taarifa pia kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Azam FC George Lwandamina ameungana na kikosi hii leo mkoani Mwanza, ambapo amesema ameridhishwa na hali ya wachezaji, huku jambo lililo mbele yake kwa sasa ni kuhakikisha kwamba Azam FC inafanya vizuri katika michezo yake. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka huko.
Siku moja baada ya kutambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu wa timu ya Azam FC George Lwandamina, baada ya kushuhudia mazoezi ya kikosi kilichopiga kambi jijini Mwanza kwa maandalizi ya mchezo dhidi ya Gwambina FC, anapata nafasi ya kuteta na wachezaji. Baadaye akakutana na kamera ya Azam Sports. Licha ya kuwatoa hofu mashabiki wa klabu, anasema kuna kitu amekiona kwa wachezaji. Mpango mkakati wa ubingwa unakuja baada ya tathmini.
The squad is there, and so the response was good, and there is no master plan at the moment. I'm yet to sit with the standing in coach and the physical trainers so that we know where we are in terms of fitness. Strategies come with the team that you understand better. I know with the input of the standing in coach, we'll be able to come up with a good strategy.
Kwa upande wao mashabiki wa Azam FC tawi la Mwanza wanasema hawana shaka na kocha Lwandamina.
George Lwandamina sio mgeni katika tanisia ya mpira hapa Tanzania. Ni kocha ambaye alikuwepo, uwezo wake watu wanauelewa, jamii inauelewa. Kikubwa kama nilivyotoka kusema mwanzo, sisi tunahitaji ushindi, burudani. Kwa hiyo ndio kitu tunachokitegemea. Tunaamini ujio wa George Lwandamina utakuwa mzuri na utakuwa na mwendelezo wenye tija.
Kwa ufupi, nafurahi na kupokea kocha mpya George Lwandamina. Tunamfahamu kwa asilimia kubwa, ni kocha mzuri, ni kocha mwenye maarifa, anaweza kubadilisha matokeo muda wowote na kwa sekunde yoyote.
Lakini kuelekea mchezo dhidi ya Gwambina FC mwanzoni mwa juma lijalo, mashabiki wanatamba kuibuka na ushindi.
Mimi naamini Gwambina na nyuki yao na nyuki zao lazima wafe. Wao wanasubiria nyuki, sisi tunasubiria Mwenyezi Mungu. Naamini lazima wafe. Magoli 5 kuendelea, lazima wafe.
George Lwandamina aliyewahi kuwa kocha wa Yanga na timu ya taifa ya Zambia amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na klabu ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
The Chicken Man, kocha George Lwandamina na mtihani wake wa kwanza kabisa ni huo dhidi ya Gwambina, mechi ya ligi kuu. Atafaulu ama namna gani? Tuanzie hapa. Rashidi, Lwandamina ni mara ya pili anarejea hapa nyumbani. Alikuwa Yanga akafanya mambo yake pale na sasa anarudi Azam. Azam baada ya kumuondoa kocha Arestica Cioaba. Wana matumaini makubwa sana Azam na kocha George Lwandamina kwa mujibu wa maelezo yao. Ni wakati sahihi kwa Azam kuwa na kocha mwingine kwa wakati huu?
Kuondoka kwa Cioaba umetokana na matokeo ambayo yasiyoridhisha, even performance ya timu ambayo imekuwa sio ya kuridhisha. Kwa target ya Azam FC msimu huu ni kuwa bingwa. Sasa bingwa ina aina yake ya uchezaji, bingwa ina ili timu bingwa ina aina yake ya matokeo ambayo huwa inayahitaji. Na mwalimu alipewa target, alipewa na kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa kilipofika mara baada ya performance katika mchezo takriban mitano iliyopita, wakishinda mchezo mmoja katika hiyo michezo mitano, unaona kabisa ilifikia hatua sasa kusema kwamba huu ni wakati ambapo kwa target ambazo hizo nazo na namna ambavyo performance team inavyocheza, ni wakati sasa kuachana na Cioaba. Sasa unapoachana na Cioaba inabidi ulete mwalimu mwingine ambaye ataendelea pale ambapo alipoishia mwalimu huyo wa mwanzo na kuifikisha pale timu ambapo inahitaji. Kwa hiyo kibarua kizito ambacho yupo nacho George Lwandamina kwa sasa ni kuhakikisha anarudisha makali ya Azam FC ambayo yalikuwepo katika mechi saba za mwanzo, kushinda zile mechi saba ambazo alikuwa ameshinda, anahitaji kurudisha ile peak. Na ukimtazama, kitu cha kwanza ambacho amekigusia ni fitness ya wachezaji, which katika michezo mitatu iliyopita uliona kabisa fitness ya wachezaji wa Azam FC ipo chini. Mara baada ya dakika 30 unaona kabisa wamekuwa wamechoka. Lakini umeona amegusia sana umuhimu wa standing coach ambaye ni Bahati Vivi ambaye yupo in charge sasa hivi, kumweleza ni jinsi gani ambavyo squad ilivyo, plani kupitia yeye ataanza kusoma. Kwa hiyo mafanikio ya Lwandamina ndani ya Azam FC kwa sasa si tu uwepo wa Lwandamina.
Bali ni uwepo wa watu wote ambao walikuwepo wanaifahamu timu, kumwelezea mwalimu the way ilivyo, na mwalimu kupitia kile ambacho anachokiona na information ambazo atazipokea kutoka kwa wale ambao wanaizunguka ndani ya timu, ndio ataenda sasa kudeliver, kujua jinsi gani ambavyo timu sasa tuanze kurekebisha zile changamoto ambazo zilionekana. Kwa hiyo wamezungumzia physical trainers ambao watakuwa wanagusa fitness ya wachezaji. Kwa hiyo hapa kwanza nataka kuimarisha fitness, lakini vile vile amegusia swala la standing coach na strategies, kwa maana hapa kujua timu inaenda kucheza kwenye mbinu gani. Hapa tactic, hapa fitness. Hivi ukivikamata ukaweza ukaviimarisha vizuri, ndio unaenda kushinda mchezo. Bila kuwa fit, bila kuwa na mbinu nzuri, huwezi kwenda kushinda mchezo. Kwa hiyo hizi ndio maeneo ambayo yameagusa, na kupitia watu ambao wapo naye, jinsi ambavyo wanaweza kucooperate na namna ambavyo tayari ameshapita ndani ya ligi ya Tanzania, viwanja anavifahamu, kila kitu anakifahamu, squad kaiona karidhika nayo. Of course Azam FC wana kikosi bora, wameingiza input za baadhi ya wachezaji wazuri. Ni jinsi gani ambavyo Lwandamina anaweza kudeliver na hichi kikosi. Na lucky enough, wakati tunaendelea, ana siku chache sana hapa kuelekea kwenye dirisha dogo. Sasa kupitia kile ambacho tutakiona katika hii michezo kadhaa, ana haki sasa kwenda kurecommend kuna marekebisho kadhaa. Azam FC haihitaji kuongeza wachezaji wengi sana. Hawa wachache ambao watakao recommend wanaweza kuingia na wakaenda kuadd kitu na kumsaidia Lwandamina kufikia matarajio ambayo Azam FC wanahitaji.
Ali, kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam Popat, anasema kwamba kuja Lwandamina maana yake atakuja na kocha msaidizi. Hii inaweza ikamchelewesha kidogo pengine kuweza kufahamu tabia za wachezaji, kuweza kufahamu uwezo wa wachezaji pengine, kwa sababu kama kocha msaidizi angekuwepo yule yule Vivier Bahati, labda angeanza kumpa ABC za hawa wachezaji, pengine inaweza ikawaletea shida kidogo kwenye kikosi ama namna gani?
Unajua changamoto ambayo naiona hapo, Lwandamina amechukua Azam FC ikiwa kwenye mashindano, yani mashindano yanaendelea na kocha mpya anakuja. Idea ya kuwa na kocha msaidizi ambaye yeye anafanya naye kazi vizuri, ana chemistry nzuri ni nzuri kumsikiliza mwalimu. Lakini idea ya kuendelea kubaki na Vivier Bahati pia ni nzuri kwa maana ya kuchukua au kurithi kile ambacho umekikuta kutoka kwa Azam FC. Kwa hiyo haitakuwa ajabu na nafikiri ingekuwa sahihi zaidi kama Azam ingekuwa na wasaidizi wawili. Si ajabu na itakuwa jambo zuri kwa maana huyu pengine atakayekuja atakuwa na chemistry nzuri na Lwandamina, au Vivier ambaye atakuwepo, atabakishwa, atakuwa anajua namna gani ambavyo timu ilikuwepo, mazingira ya ndani na nje ya uwanja, ndani ya club, then akawarithisha au akaendelea kufanya kazi. Kwa nafikiri Popat ana nafasi pia kuchanganua vizuri kwamba mwalimu anayekuja is okay kwa ajili ya mwalimu, lakini pia Vivier Bahati kubaki ni jambo zuri kwa ajili ya timu kwa pamoja.
Sawa, na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na Rais wa shirikisho la mchezo wa taekwondo hapa nchini Ramadhi Ali amesema kwa sasa wameanza mkakati wa kusaka wachezaji katika vilabu mbalimbali vya mchezo huo hapa nchini kwa ajili ya kuunda timu ya taifa itakayowakilisha Tanzania katika michezo ya kimataifa. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Ramo akiwa jijini Arusha amesema ili kufanikisha mkakati wa kupata timu ya taifa ya mchezo wa taekwondo, shirikisho hilo linaandaa mashindano ambayo yatahusisha vilabu vyote nchini na watakaoonekana kufanya vyema zaidi watachaguliwa kuunda kikosi cha timu ya taifa.
Timu ya taifa itakuwa na changamoto kubwa, itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu tunataka tuwe na timu ya watu wachache wenye sifa watakaoweza kuwakilisha taifa hili. Na uchaguzi wa hizi timu za taifa utashirikisha jopo la walimu wa ndani, watateua kamati, kutakuwa na kamati mbalimbali, kwa sababu moja kati ya kazi zetu hapa leo ni kuteua kamati mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwepo na kamati, hizi kamati zitateua, lakini vile vile tutakuwa na wataalamu wa kutoka nje ambao pia watatusaidia kuweza kuchagua, kuwanoa vijana na kuweza kuwachagua ambao wanaofaa.
Wakufunzi na wasimamizi wa mchezo huu wanasema kuundwa kwa timu ya taifa kutasaidia shirikisho hilo kupata ushirikiano kutoka taasisi mbalimbali za serikali pamoja na zile za binafsi, kama ilivyo kwa mashirikisho mengine ambayo yana timu za taifa.
Hiyo ni jambo zuri, na katika timu ya taifa hata kule Zanzibar na sisi tupo katika mchakato wa kuifanya timu ya taifa ya kule pia. Sasa kwa sababu tumefika hapa, timu itakayochaguliwa huku ndio timu ambayo itacheza na ile kule kuweza kuipata Tanzania moja.
Nimejipanga mimi kama mwalimu kupitia darasa langu nikawaandae vijana wadogo wa umri mdogo ili niwakuze katika mchezo wa taekwondo, nipate timu Ya vijana ambao kwa uwezo itawakilisha Tanzania katika michuano mikubwa.
Kando na mkakati wa kuunda timu ya taifa, shirikisho la taekwondo nchini linasema limeazimia kuanza kutumia mtaala wa pamoja kwa ajili ya kufundisha mchezo huo ambao utaandaliwa kwa lugha ya Kiswahili ili uwe rafiki kwa watumiaji. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mchezo wa taekwondo ni moja kati ya michezo ambayo inafurahisha sana ukiitazama. Na tuangalie pia taarifa kufuatia michuano ya bodaboda iliyofanyika kwa mikoa ya Mtwara na Kagera. Wakuu wa mikoa hiyo wameandaa mchezo utakaozikutanisha timu hizo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo ambao utachezwa wiki ijayo. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema michuano ya bodaboda inalenga kuwaandaa vijana kuona fursa ya maendeleo inayofanywa na serikali.
Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema michuano ya bodaboda inalenga kuandaa vijana na kufanya ziara ya kujionea fursa na maendeleo yanayofanywa na serikali.
Lengo la kuanzisha ligi hii ilikuwa ni kuwaleta vijana wanaoendesha bodaboda na wale ambao wako kwenye vijiwe vya bodaboda, kuwaleta, kuwafahamisha usalama wa sheria za usalama wa barabarani, lakini usalama wao na vyombo vya moto, lakini jukumu lao kama waendesha bodaboda katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Kwa kupitia bodaboda, sisi wakuu wa mikoa miwili tukaona kwamba tunaweza kuwaleta vijana hawa wakija Dar es Salaam kucheza mpira, watapata nafasi ya kufahamiana na vijana wenzao kutoka mkoa wa Kagera, lakini watapata nafasi ya kutembea kuona, watapita kwenye flyovers za Dar es Salaam pale kuona serikali ilichokifanya, lakini pia watapata kuwapeleka kule Kinyerezi kwenye kufua kunako chakatwa gesi na mitambo ya umeme.
Washiriki wa michuano hiyo nao wakabainisha kile wanachokiona kuwa ni moja ya mafanikio ya ligi hiyo.
Lakini baada tunavyokutana hivi unamjua kumbe yule bodaboda yule ni wa Likombe, bodaboda yule ni wa Chuno.
Sasa sisi tunatoa huduma nyingi hapa mjini. Kwa hiyo bodaboda tukikutana wa Chikongola, Kianga, sijui wapi, mambo yanaenda safi.
Mchezo huo unaotarajia kufanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam Desemba 12 mwaka huu. Tayari maandalizi ya timu hiyo kuingia kambini hapo kesho yamekamilika. Nikiripotia michezo kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, tuseme hatuna la ziada kwa katika makala hii ya michezo ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nasi wana michezo wenzako Ali Kamwe, kwa niaba ya Rashid Sefu, mimi ni Omary Katanga. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.